Baada ya msanii Harmonize kuweza kuingia katika penzi zito lipya na mwanadada Malaika, siku ya leo ameweza kumuanika machafu yote ambayo Posh Queen amekuwa akimfanyia, lakini Posh Queen aliyokuwa amewahi kuyafanya katika mahusiano yao. Harmonize amefunguka wazi kupitia ukurasa wa Instagram ambapo alikuwa amejirekodi video ambayo alikuwa akiongea maneno mengi sana kumuhusu Posh Queen, na Harmonize amefunguka wazi na kusema kuwa mwanadada Posh Queen alikuwa kwake kwa ajili tu ya pesa. Wengi tunafahamu hivi juzi kati Posh Queen aliweza kuonyesha nyumba kubwa ambayo alikuwa anaijenga taratibu taratibu, lakini alikuwa anaijenga huko kijijini kwao Mbeya, na Harmonize amefunguka wazi kuwa nusu au robo tatu ya nyumba ile basi ni pesa zake zimekuwa zikitumika kuweza kuijenga nyumba ambayo Posh Queen alikuwa akiijenga, ambayo Posh Queen nyumba hiyo aliweza kuionyesha wazi kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kushukuru kwa yeye kuweza kufikia hatua hiyo, nyumba yake imeweza kukamilika. Lakini Harmonize siku ya leo amefunguka na kusema kuwa robo tatu ya nyumba hiyo ni pesa zake zimetumika. Posh Queen amekuwa ni mwanamke ambaye alikuwa akimuomba hela mara kwa mara, lakini amekuwa ni mwanamke ambaye haipiti siku moja hajaweza kumweleza matatizo yake ya familia yake, na hivyo Harmonize kwa sababu alikuwa naye katika mahusiano yake ya kimapenzi, basi akaamua na yeye kujimaliza kwa Posh Queen kwa sababu alikuwa anampenda mapenzi ya ukweli, na hivyo Harmonize alikuwa anampatia pesa nyingi, lakini pia magari yake alikuwa akiyamiliki Posh Queen na kuyaendesha kila mahali. Tulikuwa tunamuona Posh Queen na magari ya Harmonize, na hivyo basi siku ya leo Harmonize ameamua kumuanika wazi Posh Queen kwa sababu tayari wameshaachana, hana cha kupoteza. Ameamua kuanika ukweli wake kuwa asijitambe kwenye mitandao ya kijamii kuwa nyumba ile ameijenga kwa mikono yake, bali ni pesa zake zimeweza kutumika ili kuweza kukamilisha hiyo nyumba ambayo Posh Queen alikuwa akiijenga. Lakini Harmonize ameendelea na kufunguka wazi na kusema kuwa Posh Queen alikuja kwake hana kitu chochote, lakini yeye ameweza kumuinua. Lakini pia unaambiwa Harmonize aliwahi kumfungulia duka Sinza Posh Queen, duka hilo ni la nguo, na Posh Queen hilo ndo duka ambalo anatamba nalo mjini, hana kitu chochote ambacho anakifanya hapa mjini. Na hayo ndo mengi ambayo Harmonize ameweza kufunguka siku ya leo kumuhusu mwanadada Posh Queen kuwa kwake alifuata tu pesa na sio mapenzi. Na hivyo basi Harmonize amefunguka na kusema kuwa na yeye kuachana na Posh Queen ni swala ambalo halijamuuma kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye anajali sana pesa tofauti na mapenzi kwake, lakini ameamua kunawa mikono kabisa na kuamua kupotezea swala hilo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya msanii Harmonize?
Ataachia ngoma hiyo.